Ndio inapofikia mtu anazaa watoto watano nje ya ndoa, hana hata habari. Na walete tu midamu, Mungu anawaleta. Anawaleta Mungu, unawaleta wewe kwa uhuni wako. Kila kinachokuja kina riski yake. Angelikuwa kwa mume asingekubali, muongo. Lakini sasa hivi ameamua kufungua milango ya maasi. Kwa hiyo mtu anafika kuzaa watoto nje ya ndoa watano sita, wazee wamenyamaza kimya, watu mtaani, kwa sababu washachoka na hataki ambiwa matusi yake. Mnamzaa nyie, uchungu mnaona nyie. Kama kuzaa nazaa mimi, kama wanaume natafuta mwenyewe, au kuna mtu kanitafutia mwanamume akaniletea. Watu wanatafuta pa kupenya. Maneno ya vijana anasema chizi kapewa rungu. Da! Mtu akiwa anapenda madhambi anakuwa chizi kuliko wewe machizi, kuliko chizi anaorusha mawe. Na maneno yake yanakuwa ajabu ajabu ya kukatisha tamaa. Hisia ya Mungu hakuna. Wangapi washakufuru? Kuna mwanamke alikwenda sasa kwa mganga kienyeji, anasema nishamwambia mume aniache, hataki, kang'ang'ania. Unataka kuachwa kweli? Kalete suruali yako ya ndani. Mimi nasema si anafanyika. Nasema ndio. Lazima nafsi ipate habari. Kalete suruali yako ya ndani. Tena huo umelala nayo kwenye yale mambo yako na zile habari zimo kidogo. Akapeleka suruali yake ya ndani. Mkisema hivyo mshaifahamu tena, msitaki kunihoji sana. Ukiwa kwenye darasa hatutaki kipapumo huko. Mseme mimi sijafahamu, hapo ushafahamu. Ikachukuliwa ile. Jamaa akamwambia ilete. Aono jide sasa hivi network haifanyi kazi. Maana ukiwaendea sasa hivi waganga kienyeji anakuambia mambo magumu. Ngoja upite huu mwezi. Wanaujua eti kama mwezi huu si wa maskhara. Zamani hasa tulipokuwa tukifunga hasa kikweli kweli, na Mwenyezi Mungu akitukubalia zaidi kuliko hivi sasa, siri tunaijua wenyewe, tumeharibu wenyewe. Sio kama labda sasa hivi hakuna Ramadhani, ipo, lakini zamani hasa mtu akifanya ufisadi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu walikuwa wakigandana hivi kama super glue. Historia hiyo kama nyie hamjakumbuka watoto, sisi tulikuwa tunapata habari, jamaa ametolewa sasa hivi hapo wamegandana. Ilikuwa watu pea namna hiyo wanagandana bwana, watu hinye hinye, haya haya. Lakini sasa hivi ile nuru ya mwezi mtukufu wa Ramadhani usiichezee. Zamani wazee wa zamani walikuwa wajane wanawachukua watoto wa wajane wale wanawachukua. Mtoto wa kike mjane anaambiwa huna ruhusa kukaa huko. Leo mjane anakaa hata alikokaa wazee wake hawamjui. Wanajua namba ya simu, tunakuja pale kwao kuja kukagua wazee wake. Tena akija hapo analetwa na bwana wake. Tena kinateremshwa kipolo cha basmati hapo, mama anajichekea. Upeleke huko bandani. Upelekwe bandani. Utakwenda motoni we mama we. Upelekwe bandani. Unaona raha mwanao kaja na basmati, na vifutafuta pale, kaja na fisadi mwenziwe. Anambia ndo mkwe wangu mtarajiwa huyo. Kumbe yeye hayupo kabisa habari ya kuoa. Hana habari hiyo kabisa. Mtu kaacha mkewe bwana kwa sababu ya ufisadi. Hendi hudumikia kwake, anamhudumikia mtoto wako. Mungu akuweke mwanangu, unifaimie na wenzangu. Kwa huyo, kwa kutufaa huko bora basi. Akufae peke yako ende motoni. Kama ndo kufaliwa kwenye ndo huko. Wapo watu namna hiyo.
Na wanaona ni jambo la urahisi kabisa. Basi akaambiwa lete ile ya ndani ile. Tayari? Mpo? Ilete ile ya ndani. Jamaa kuletewa, akaikatakata ile. Akaichana chana, akaichana chana, akaichana chana. Halafu akasema lete moto. Kachukuliwa moto kwenye chetezo, ikawa ile iko ndogo ndogo, vitambaa vidogo vidogo, akaitia kwenye moto ile. Halafu akachukua msahafu akafukiza msahafu. Sema nuia niachwe. Haya, na nuia niachwe. Watu wana madhambi humu. Yaani watu wamekufa, yale madhambi yamekufa. Akanuia, akanuia pale. Kwani ukikufuru siku tatu zinazidi? Hey, kufuru inaleta majibu. Tena vile vile unavyotaka Mungu anakupa mpaka uone labda kweli. Oh. Haikufika hata wiki anaambia talaka yako hii. Anaambia ikijibu uje utuambie. Kenda kule asema mambo mazuri. Ushaachwa? Wanasema tumefanikiwa. Mwenyezi Mungu ukimkera jambo anakupa, likiwa la kheri, likiwa la shari. Na la kheri utakuwa humkeri, utakuwa unafanya ibada. Niombeni nitakupeni. Lakini la shari unamkera. Basi ukimkera hata mwanadamu bwana, ukimkera wakati mwingine anaweza kukupa ile jambo hata hataki.